Once again, Bref Enea, this is BM Online TV, John First kwenye MYC, unaweza uniite First Born wa taifa. Tupo kwenye Comedy Village and Joel Master ambayo inafanyika Mwanza Hotel hapa. Of course ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na kwa wale wafuatiliaji wa BM Online TV tuliwasogezea interviews ambayo tulifanya na Joel Master ambayo ilikuwa pia inahusu event hii hapa. Hapa nipo na founder, mwandaaji aliyeandaa event hii. Bro, vipi?
Poa.
Ndugu yangu MC MNYALU.
Naam. Naam.
Wewe unafanya vitu vingapi wakati mmoja?
Najaribu, bado napekua pekua sana, lakini naamini kipo kitu kimoja naweza kuliko kitu kingine. Yeah.
MC unafanya na unafanya poa sana, lakini pia nimeshuhudia show yako ya stand up comedy pia unafanya poa sana sana sana. Unazidi ku maintain time yako?
Kimsingi ni ngumu, lakini kwa sababu kwamba kuna sehemu nafikiri inatakiwa twende, basi hii inanipa sana hamasa ya kujaribu kuonekana napambana napambana katika yote, ndo kunasababisha mimi kuweza ku maintain time yangu.
Unahisi MNYALU anatakiwa kuwa nani? Kuwa comedian au kuwa MC?
MNYALU ni comedian, kwa asili yake ni comedian, lakini nafikiri unaweza ukaona kwamba comedian being comedian inakuwa host, kuwa mshereheshaji ni vitu ambavyo vina interact. Ndio maana unaniona ninaweza kufanya hosting event kama hizi za comedy, lakini pia hata event zozote nyingine ambazo umekuwa ukishuhudia nikizifanya hapa jijini Mwanza.
This is my brother, namkubali sana kwa sababu of course ana vitu vingi tofauti tofauti anavifanya. Ukiachia mbali na kuwa comedy, anafanya stand up comedy nzuri kabisa yenye ubora kabisa, lakini pia naamini ana inspire vijana wengi sana Mwanza ambao wanafanya comedy pia. Lakini mbali na hayo kubwa, huwa ni MC pia kwenye sherehe tofauti tofauti, ni mshereheshaji kwa Kiswahili. But today ndo ameandaa hii kitu. Bro, imekupa changamoto kiasi gani kuandaa issue kubwa kama hii?
Nyingi, hata siwezi kuzieleza zote, ila niamini mimi ni nyingi nyingi nyingi, ila nili keep focusing, niliendelea tu kufocus kwamba lazima hiki kitu kitokee, and I thank God because if not God I could not make it. Ni Mungu tu ndo ameweza kufanikisha mambo haya, yeah.
Sawa, najua sio mara ya kwanza tunafanya hii kitu.
Yeah, comedy.
Utofauti wa miaka ile na sasa hivi unaona uko wapi?
Mwitikio umeanza kuwa mkubwa, watu wanaelewa nini maana ya comedy, na mimi unaona nafanya exposure, naleta watu wengine kutoka mikoa mingine. Lengo sio kufanya nini, ila ni kuipull up stand up comedy Mwanza. Maana yake Mwanza bado tunasafiri, kwa hiyo ndio maana naleta nguvu nyingine ziweze kutusaidia kupull siku moja comedy isimame sana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Sawa, tugeukie hapa. Bana yetu ni nyeupe sana. Yaani nikisema nyeupe na maana haina zile doti doti zile. Tulikosa sponsor kabisa watu kutafuta.
Ah, no. Unajua siku zote vitu kama hivi. By the way, not sponsors, ni issue tu. Sisi tulitamani design yetu iwe hivi this time. Though tunaamini kwamba wakati mnaanza sio rahisi sana watu kuwafuata, kuwashika mikono katika kile kitu ambacho mnakiamini. Ila niamini mimi John, watakuja.
Watajaa.
Watakuja masponsa wao wenyewe, hatutawafuata, watatufuata waje wafanye kazi na sisi.
Lakini wakati unaanza msimu wa kwanza wa Comedy Village mpaka sasa hivi kuna mtu ushawahi kumfuata labda unataka sponsor mchongo na inakuwaje?
Wengi na wamekuwa sometimes hawaelewi ninachokifanya. Mimi na kazi kubwa, maana stand up comedy ukiongelea Mwanza na kanda ya Ziwa, mwingine hajui nini maana ya stand up comedy. Kwa hiyo namuelezea bwana, stand up comedy ni ile mtu anakuja, anasimama hapa, anaanza kuwachekesha, nyinyi mmekaa pale. Sometimes watu hawanielewi, lakini sijui kwa nini, ila nime keep focus kwa sababu mimi naelewa nini maana ya stand up comedy na naelewa business ya stand up comedy ina nini ndani yake. That's why I'm going. Lakini kitu kingine ni kwamba focusing yangu au passion. By the way, passion yangu ni kuona wengi wenye vipaji vya kuchekesha na wengine wowote ambao wana talent zao ziwe risen, ziinuke alafu zionekane kwa jamii. Yeah.
Sawa. Mwanzo wa matangazo wakati anaanza kuruka ilikuwa inaonekana location ni Chicken Land pale kwa Kishimba kwa Bari Nyololo, lakini baadaye ikabadilika kwamba ni Mwanza Hoteli. Kuna changamoto yote itokea katikati au watu kubadilisha venue?
Yeah, by the way, mi bana, mi ni Mkristo, I'm a Christian. Holy Spirit, Roho Mtakatifu aliniambia Chicken Run ni padogo hapa kutoshi. Basi ni Mungu mwenyewe nikaheshimu, nikasema no, tunatakiwa tubadilishe venue, nikaleta.
Uliongea na Mungu.
Nikaleta hapa Mwanza Hoteli. Nafikiri unaweza ukaona kama huyu nani angeangalia, unaweza ukaona ukumbi ni umesheheni, umejaa. Kwa hiyo yeah.
Sawa, stand up comedy, wanaofanya stand up comedy wako wengi sana Tanzania. Ni kwa nini Joel Master? Kwa sababu mtoto wa Mwanza au ana kitu gani cha tofauti?
Mtu kwao bwana, tunaanza na wakwetu. Kama hivyo umeona kuna watu kutoka Arusha nimewaleta, kuna watu kutoka Namanga, all the way from Namanga mpakani huko na Kenya, lakini wapo na wanachekesha hapa. So kikubwa ni kwamba tunajali vya kwetu, alafu wengine wanafuata. Yeah.
Waambie chochote wana Mwanza kwa sababu hii, na of course wameitika sana, lakini naamini bado una vitu vya kuambia wana Mwanza kwa sababu ya kuendelea kusupport huu mchongo, kwa sababu pia of course ni mchongo mkubwa sana.
Watu wa Mwanza watuelewe nini tunafanya, watu sapoti. Tukiwatangazia kuna show waje. Mimi nawahakikishia mtacheka watu wa Mwanza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ninaomba waje na watu sapoti. Tukiomba watu sapoti, watu sapoti, support yao kwao kwetu sisi kununua tickets zetu, waka appreciate. Yeah.
Sawa, kimbilio letu sisi ni serikali. Neno la mwisho la kuambia, neno la kuiomba serikali kwa sababu of course
Serikali, asanteni kwa kutusupport. No, yeah.
anaitwa MC Mnyalu ndo founder, ni mtu ambaye ameandaa pia hii tukio, limekuwa ni tukio kubwa. Of course hata kwake inaweza kuwa ni surprise kwa sababu of course sina imani kama itegemea kama mchongo utakuwa hivi, lakini all in all ukumbi umejaa, watu wana enjoy, watu wanafurahi, comedy ya Mwanza wanafanya poa sana. Mimi nikusii tu mkazi wa Mwanza, unaweza ukaendelea kusupport kwa namna yoyote ile vipaji vya nyumbani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana kwa wewe ambao subscribe account yetu, na kama bado fanya hivyo right now kwa sababu yajayo yanafurahisha. First Born wa Taifa, this is my name. We out.